Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi? Kuvaa napendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. So hadisi za sungula na fisi we. Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah. I'm the legend. Mi ni noma.
We, Stiringi.
Mi ni legend.
Nakumbuka mwaka jana tulipiga stori nyingi sana. Mwaka jana ulijitokeza kwenye mitandao na kuweka wazi kabisa kwamba we ni moja mdada mapiskali ambaye unatamani sana kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize, kijana kutoka Tandahimba Chitoholi huko.
Sasa mtu akikaa kimya huwezi kumlazimisha, na wanasema mapenzi hayalazimishwi. Na kama mnavyoona sasa hivi ana mwanamke. Unajua wakati naongea kuhusu Harmonize, unajua Harmonize hakuwa nchini Tanzania eh? Nafikiri hakuwa nchini Tanzania. Baadaye nikawa nasubiri labda akirudi then naweza nikafanya hivyo, kwa sababu huwezi kufanya hivyo kama mtu hayupo, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo ni wakati nasubiri arudi, amerudi akakaa kidogo akaondoka. Kurudi anarudi na mwanamke. Sasa unaweza ukaenda kugonga pale Kongei kwamba namtaka Harmonize? Hapana, utakuwa kuna kitu unakitafuta tu. Na ndio maana mmeona nimeamua kutulia na kuamua kuendelea na kazi zangu, kwa sababu namshukuru Mungu uzima upo. Labda kwa baadaye anaweza akanielewa ama kaamua kuishi na huyu mwanamke wake, watafunga ndoa na kuzaa watoto. Sasa nikisema niingilie, mimi kama mnavyojua nilisema kwamba Harmonize anapokuwa na mwanamke, basi mimi siwezi kusema kitu chochote.
Bila shaka uliumia sana. Unajua ukimpenda mtu alafu akashindwa kuconfirm haja yako, lazima uumie kiasi fulani hivi, uumie moyo, upoteze amani, unakonda na mambo mengine ambayo yanaweza akakupelekea wewe kuumia. Labda wewe uliumia kiasi gani baada ya Makonde kunyamaza kuto kujibu hisia zako?
Hivyo ni moyo tu umeuma, baadaye nikaona acha nipotezee. Sasa nitafanyaje? Ni maamuzi yake.
Tumeona wadada wengi wanampenda Harmonize. Unakuta mwanadada huyu anampenda Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye hadumu kwenye mahusiano kama mwanamuziki Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba Harmonize amechukua vitabia vya Diamond Platnumz kuto kudumu kwenye mahusiano. Diamond aliacha wanawake wengi sana, lakini pia tunaona naye Harmonize anatembea na uzi ule ule wa kuacha wanawake. Tunaona Harmonize anakuwa na mahusiano na wadada wazungu, wadada wa kibongo hataki kabisa. Inakuwaje hii?
Niseme hiyo kwamba ku date na mtu then akamwacha, nafikiri ni ujana. Unajua wale bado vijana eh? Alafu wana pesa. Unajua ukiwa kijana na una pesa una uwezo wa kufanya kitu chochote. Nafikiri kuna muda utafika vile vitu hamtaviona. Na atatulia kabisa na familia yake, na atatulia kabisa na mke na kuzaa watoto. Lakini kwa sasa hivi acheni wale bata. Acha tu wale bata kwa sababu kila kitu kinamruhusu. Pesa anayo, maisha anayo, nini kingine afanye?
Ungepata nafasi ya kuwa mke wa Harmonize, watazamaji wangependa kufahamu labda ungemzalia watoto wangapi?
Penye kumzalia nafikiri ni mipango ya mume na mke. Mimi watoto wote ambao angewataka ningemzalia tu. Sasa si nishakuwa mke wake, kwa nini nijizuie?
Ulitamani labda kwa Harmonize ubadilishe kitu gani hasa kwenye muziki lakini pia kwenye mahusiano, kwamba ningeipata nafasi hii ya kuwa kwenye mahusiano ama mke wa Harmonize ningembadilisha kitu fulani?
Niseme kwenye upande wa mziki sidhani kama kuna kitu ambacho ningekibadilisha, kwa sababu yule ni msanii tayari na anajua vitu vyake vingi na anajua ni nini anachokifanya. Labda kwenye upande wa maisha, labda mimi ndo ningekuwa ni mwanamke wa pekee sana kumtuliza yule. Sidhani kama angemfikiria mwanamke mwingine tena. Kwa jinsi ninavyompenda.
Unamuonaje Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kwa hilo yuko vizuri. Nafikiri kila mtu hilo analitambua eh? Yuko vizuri na anafanya kazi yake kwa moyo. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukikifanya kwa moyo na kukipenda eh? Nafikiri lazima kikuletee matumaini na matunda nini unachofanya. Yule anafanya mziki kwa moyo kutoka ndani ya moyo wake, na ndio maana unaona mziki anapotoa una hiti.
Kuna maadui wengi sana unapokuwa unaangalia kwa haraka haraka, maadui wa Harmonize wanatoka wapi? Kwa sababu maadui wa Harmonize wanamsakama sana mitandaoni kwamba kijana hawezi kufika popote, kijana anapiga show Marekani, show hajazi, show zinabuma.
Kwa hilo niseme, kwa hiyo nafikiri uadui unatokana kwa sababu ya kazi zao. Sidhani kama kuna mtu, unajua yule lazima awe na maadui wengi kwa sababu alikotoka. Unajua ni kampuni kubwa ile, ni watu ambao wako juu, alafu ukatoka wewe na wewe ukaendelea kuwa juu. Kwa hiyo lazima maadui wapate. Ehe, wengi walifikiri kwamba akitoka kule akajitegemea ata fail, lakini wakashangaa ameendelea na amekuwa vizuri na nyimbo anatoa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hicho kitu akiwezi kuacha kukosa maadui. Na kitu kingine kupata maadui, hata sisi watazamaji maadui wanakuwepo kwa sababu si kila mtu atakupenda wewe. Ehe, kuna mtu atampenda huyu na mtu atampenda huyu. Sasa wale wanaompenda yule lazima wewe wakuchukie. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndio njia ya kupata maadui hivyo.
Wasanii wa zamani wanaona nini wanapokuwa wanaona kijana Harmonize anafika mbali sana? Bila shaka wapo wasanii wakongwe wale waliofanya mziki zamani, wanaona kitu gani ama wanamuonaje Harmonize sasa hivi? Kwa sababu wasanii wa zamani wamepotea, Harmonize ndio kwanza kijana anafanya vizuri kwenye game.
Sidhani kama wanaweza kumchukia, unajua muda ukipita umepita tu. Wenyewe walitakiwa waiti miaka hiyo. Ehe, kwa hiyo kwa sasa hivi wanatakiwa watulie, watoke vijana sasa. Na mziki wa zamani na wa sasa nafikiri ni tofauti. Na ndio maana unaona kwamba mtu ambaye ameimba zamani kwa muda huu hawezi kuimba. Miziki inakuwa na mambo mengi na miziki ya sasa hivi mingi ni mapenzi. Umeona ni mapenzi. Kwa hiyo wale walikuwa na nyimbo za kufundisha labda au kufanya hivi. Sasa wakiona kijana anatoka, nafikiri ni swala la kujifunza tu kwamba na wenyewe wanatakiwa waende na wakati gani. Wala haina haja ya kuchukiana.
Mpe neno moja Harmonize na mpenzi wake Brianna, mzungu huyu.
Hapana, mimi sidhani kama naweza nikamwambia jambo lolote zaidi tu kwangu nafasi yake bado ipo. Wala sikati tamaa, ninaamini tu ipo siku. Ipo siku atakubali kuwa na mimi, na kama ndo ameamua kuwa na huyo dada huyo Brianna, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda. Wafunge ndoa, waanzishe maisha yao.
Unaweza ukavunja ndoa ya Brianna.
Hapana, kama ni maamuzi ya mwanaume, unajua mwanaume ndo anaamua kila kitu eh. Mwanamke pale ni picha tu, lakini mwanaume ndo wa maamuzi ya kila kitu. Yeah.
Bwana mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni mazito kweli kweli. Labda neno lako la mwisho kwa kijana huyu Makonde, abadilishe kitu gani kwa baada ya kuingia sasa kwa Brianna?
Cha kubadilisha kiukweli, unajua mtu ukikaa naye ndo unajua madhaifu yake. Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba abadilishe nini. Labda huwezi jua, unaweza ukasema abadilishe tabia ukakuta anamwacha huyu anachukua mtu mwingine. Kwa hiyo hilo ni ndani ya moyo wake yeye, anajua kwamba kitu gani abadilishe na kitu gani aendelee nacho.
Kwenye kazi yako watazamaji wategemee nini kwa sasa, kwa sababu tunaona unafanya vizuri sana kwenye comedy huko mtandaoni?
Kiukweli watazamaji wategemee vitu vingi sana kutoka kwangu, kwa sababu najua mtu unapoamua kufanya kazi, changamoto ni nyingi, mambo ni mengi. Kwa hiyo wanaweza kukuona umefanya kazi hapa, baadaye wakakuona huko hapa, kwa sababu ni ya changamoto. Hivyo wategemee mazuri sana. Nina mambo mengi ya kufanya. Wasinikatishe tamaa, waniombee basi.
Lakini wadada kwenye kazi zenu kuna kuwaga na changamoto nyingi sana. Wadada mnakumbana na changamoto nyingi sana kwenye hizi kazi zenu. Wewe labda kwa upande wako changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kwenye hii kazi yako ya kuigiza?
Nafikiri changamoto ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Sidhani kama ninaweza nikazieleza zikaisha. Lakini kwenye mambo ya kazi hakuna kazi sio kuwa na changamoto. Kila kazi ina changamoto. Kwa sababu mwingine unaweza akakuita, akakupigia simu, akakwambia kuna kazi, unaenda pale kumbe kazi hamna, anavyotaka ni vitu vingine. Vitu kama hivyo.
Pole sana.
Asante.
Mambo kama haya yanapokuwa yanakukuta unafanya kitu gani?
Hapana, sasa kama mtu nimefika hivi unaniambia kuna kazi, then nakuja kumbe kazi hamna, si ndio eh? Kinachofuata mimi nitafanya nini? Nanyanyuka naondoka zangu. Sasa kwa muda huu unakuwa umeniharibia muda, labda kuna appointment nyingine nilikuwa nayo nikaivunja, nikaja kwako kwa ajili ya kufanya kazi nikijua kuna pesa ya kutosha, kumbe hamna.
Shukrani sana. Labda kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok huko mnakojirusha huko, majina yako.
Mimi TikTok natumia Jackie Isaac 1 na Instagram Jacqueline OG. Waingie YouTube kwangu Jacqueline Mautamu, basi unapata komedi zangu, unapata vitu vyangu vingi.
Asanteni kwa kweli kwa sapoti zenu na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda.
Jacqueline Mautamu.
Yeah, Jacqueline Mautamu.
Mautamu yapi hayo?
Sasa unaona wenyewe.
Tunashukuru sana.
Okay, asante.
Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi? Kuvaa napendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. So hadisi za sungula na fisi we. Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah. I'm the legend. Mimi ni noma.
We, Mr. Ringi.
Mimi ni legend.